Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya vitu ambavyo wadau wengi wa soka nchini wanavisubiria ni kuhusiana na hukumu ama suluhisho la mchezaji wa timu ya soka ya Simba kwa sasa anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison, ambapo tunasema ni mchezaji wa Simba baada ya kuona kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba basi waliweza kumtambulisha mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison kama mchezaji wao, ambapo wanadai kwamba wamemsajili kwa shilingi milioni 230 za Kitanzania. Lakini kwa upande mwingine tunaona kesi hiyo imeweza kuchukua ukurasa mpya na kuleta maswali mengi kwa wadau wa soka ambao wengi wameenda pale katika shirikisho la mpira wa miguu yani TFF kwa ajili ya kusubiria majibu, ambapo kesi hiyo ilianza kusikilizwa siku ya Jumatatu tarehe 9 mpaka leo tunavyoongea majibu hayajatoka. Lakini kwa upande mwingine tunaona kesi mpaka sasa hivi haijaamua kuwekwa wazi ni kipi ambacho kinachokwamisha kesi hiyo, lakini ni swala la vigezo. Lakini kupitia ukurasa wa Instagram wa mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison ameweza kuposti ujumbe fulani hivi ambao unawalenga mashabiki wa soka wa Yanga pamoja na mashabiki wa Simba, ambapo ameweza kuandika maneno fulani hivi. Ameweza kuposti kwanza video akiwa anafanya jago, yani alikuwa anacheza mipira, akiwa anacheza mpira, afu akaandika take it easy no pressure, afu akaandika nguvu moja maana yake Simba. Kama kawaida tunajua msemo wa Simba, yani amesema kwamba take it easy, hapo akiwa anawaambia mashabiki wa Yanga kwamba wachukulie rahisi, afu akasema no pressure, akiwa anamaanisha mashabiki wa Simba watulie, hamna pressure, afu akaandika hashtag nguvu moja, akaweka kiemoji cha Simba, hii ikiwa inamaanisha kwamba mchezaji huyu ni mali halali ya klabu ya soka ya Simba, ambapo siku ya leo tutashuhudia maamuzi yakitolewa, huenda mchezaji huyo akawa rasmi ni mchezaji wa Simba kutokana na ishu za hapa na pale, kwa sababu tunaona kwa upande wa Yanga wao wanalalamika kwamba mchezaji anayefahamika kwa jina Bernard Morrison ni wao, amesaini mkataba wa miaka 2. Lakini kwa upande mwingine tunaona timu ya soka ya Simba wao wamemsajili na kudai kwamba Morrison ni mchezaji wao. Kwa hiyo kwa sasa issue ni imekaa hivyo. Lakini kwa upande mwingine tumeona kesi hiyo imechukua ukurasa mpya ambapo wadau wengi wa soka nchini kila mmoja anakuja na maamuzi yake. Kwa upande wa Haji Manara ameweza kufunguka na kusema kwamba kama Morrison amekuwa akizungumkuti, yani akigombaniwa na timu mbili Simba na Yanga, basi ipigwe mechi moja, yani Simba na Yanga, alafu atakayeshinda basi atamchukua Morrison. Lakini kwa upande mwingine tunaona klabu ya soka Simba haijataka kuongea chochote. Lakini kwa upande mwingine tunamwona Antonio Nugaz, msemaji wa klabu ya soka Yanga, yeye anasema kwamba hakika haki itatendeka na hamna dhulma, akaandika inshallah kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo tunaona kila mtu anavutia kwake. Kwa upande wa Yanga wanaona Morrison ni wao, lakini kwa upande wa Simba wanaona Morrison ni wao. Lakini leo Morrison ameweza kuthibitisha kwamba yeye ni mchezaji wa Simba kwa sababu ameweza kuposti kitu ikiwa inaashiria kwamba yeye ni mchezaji wa Simba. Kwa mfano tumeona ameweza kuandika take it easy akiwa anamaanisha mashabiki wa Yanga wachukulie kawaida, afu akaandika no pressure, kwa hiyo mashabiki wa Simba wasiwe na wasiwasi, yani kila kitu kiko fresh. Afu akaandika hashtag nguvu moja Simba, hii ikiwa anamaanisha kwamba Morrison ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo all and all, yani yote kwa yote, basi unavyoambiwa mchezaji huyu, basi muda si muda tutamuona akitambulishwa katika klabu ya soka Simba, na kama ukurasa wa Instagram wa Simba unavyosema kwamba Morrison is ready. Na tunaona Simba mkakati madhubuti kwa sasa hivi ni kujipanga katika ligi ile ya mabingwa barani Afrika. Tunamuona Morrison atakuwa ni sehemu ya kikosi cha Simba, ambapo kikosi hiko kitakuwa ni kikosi kikubwa sana ambacho kitakuwa tishio katika klabu bingwa barani Afrika. Kama kawaida, basi kwa upande wako kama ni mshabiki wa Yanga tuambie, je, Morrison akiondoka timu ya Yanga itatetereka? Na kwa upande wa Simba tuambie, je, Morrison akija atakuwa na uhakika wa kupata namba katika kikosi cha kwanza? Tuambie hapo katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.